Bana, mambo vipi mtazamaji wa Laxy TV? Leo niko Tabata Kinyerezi, nimekuja kumfuata Laxy kuzungumza naye machache kwenye kile ambacho anacho. Tutazungumza naye kuhusiana na masuala mazima ya michezo na vitu vingine ambavyo yeye anaviona. Itakuwa interview fulani hivi vituko kidogo, lakini usports mwingi sana. Mimi ni Hussein Mchomvu, niite Diego. Laxy TV subscribe, nyuma ya kamera ni Inos Town. Twenzetu tukazungumze naye mengi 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 mengi. Mimi navuka barabara hapa, usiniache wewe ambao unanitazama. Twende.
Usajili unaendelea, humuoni akitoka mbele sijui akabwabwaja bwabwaja sijui nini. Yule akija tu akiongea Simba nguvu moja. Yaani ukiangalia tu kabisa unasema hili jamaa kweli ni rais. Rais kama rais kaka toka Buza. Mimi mkinipa urais. Sasa kwanza ngoja nikwambie, yule ni injinia, kazi yake kuchimba chimba mitaro, kujenga majumba haya sijui matofali ya block. Yule alianza kwenye matofali ya kuchoma, kwenye matofali ya block. Hizo ndo kazi zake. Ukaje ukampa timu. Ukaje wale kwanza timu wameuza. Kwa sababu sasa hivi kinachoelekea yule bwana akisema kwamba sasa hivi naibadilisha itakuwa inaitwa hii timu tena sio Yanga, ije kuitwa GSM Africans. No doubt, yani kwamba hakuna ambaye una shingapi. Kwa sababu watu ambao wanaweza kaka, nikwambie mtu ambaye anaweza kambishia Mzee Mpili. Sasa Mzee Mpili labda hata kwake anapokaa alipi kodi, anakaa kilangalanga huko. Unafikiri aje mpaka aje Jangwani, afike Jangwani saa ngapi? Kwa hiyo ukija kuangalia timu kama ile pale walipofikia sasa ni majanga matupu. Ile timu kwa sasa hivi namna ambavyo inakwenda, mimi siwasupport kwa kitu chochote eti kwamba eti mumpe mtu urais, alafu mtu ambaye mnampa urais ni mdhamini. Yaani wale wameingia chuo cha kike wale naonea huruma nyinyi. Kwa hiyo mimi niseme tu pale wametoa boko. Yaani sio nafasi nzuri na sio kitu kizuri kwamba sijui kuichukua yule timu. Kwa afu yule hana hela. Yaani ukiniambia sijui kwamba eti sisi Simba tumuogope Ghalib. Sasa Ghalib si kama mimi tu.
Aziz Ki kwenye vita kumuonea Aziz Ki amewashinda.
Kwani Aziz Ki anacheza namba ngapi? Hivi unataka kuniambia Aziz Ki anacheza mpira kuliko Sakho?
10.
Hivi wewe kama una simu yako hebu ingia kwenye peji ya CAF pale, angalia Aziz Ki kapostiwa mara ngapi, alafu muangalie Pape Osmani putting Sakho kapostiwa mara ngapi na ile peji. Kwa sababu Sakho katika ile peji ya CAF kama yake. Sasa utakuja kuzungumzia sijui ile Sakho ile peji kama yake. Hivi kwani hivi CAF hajamuona Aziz Ki? CAF hajamuona Kambole? CAF hajamuona Faisali? Yaani wakimtoa yule mtoto Pape Osmani putting Sakho, wamekuja nani? Kapombe. Wakimtoa Kapombe wamemposti Manula. Yaani wakimtoa Manula wamemposti Banda. Yaani Simba tu sijui ile. Unajua usikute ile CAF ya Mo. Unajua mambo, unajua kuna vitu vingine vya asili samani bwana rais bwana, nimeamua niseme tu limenitoka bahati mbaya. Pofaulo. Kwa hiyo usikute labda ile ya Mo ile. Kwa sababu Sakho, Banda, Kapombe, Shabalala, Manula. Yaani wanaposti tu leo huyu leo. Na ni utaratibu, sio kwamba labda anaposti bahati mbaya, maana kuna ile mtu anakuposti alafu sekunde mbili kaposti kitu kingine. Akipostiwa Manula unaona kaka masaa 8. Manula tu pale, miklipu ya Manula, save za Manula zinakaa pale basi. Basi likipostiwa hilo likapombe tena ndo naliona kabila Baba Esther linawekwa lile kamera linazoom juu. Basi likija lile kamera inapigwa pale unaona si ile penalty. Akatisha mpaka vijasho jasho, maana kamera ile ina sifa ile. Alafu wale sio na kamera zao. Basi ikipigwa pale unaona kabisa. Basi kule Jangwani nakwambia joto sio joto. Alafu mimi nashangaa serikali ya nchi washasema kabisa wakazi wa mabondeni wahame. Lile jengo kwa nini hawalitoi pale? Yaani unajua kuna vitu vingine mimi nashangaa kabisa. Yaani vitu vingine serikali ishasema mabondeni marufuku. Watu wameweka kijengo pale cha kijengo cha njano. Kwa nini wasikitilie greda kile kikaondoka pale? We, timu kubwa haiwezi. Nimesikia rais anasema anataka kujenga uwanja. Jamani, michango tu wameshindwa kufika hata milioni 150. Hivi wanafikiri uwanja ni kama nywele unaota popote? Uwanja ni mipango. Sisi mpaka sasa hivi tunatafuta milioni 200. Na yani hiyo sio kwamba tumesema tunajenga uwanja, tunajenga fence. Hivi unataka kuniambia fence kwani tunapanga tu matofali? Kwa nini tusiseme tunatumia milioni 7 8? Lakini katika ile milioni 200 na ile ni hela tu ya kujengea fence. Alafu hapo bado Mo hajaweka mzigo wake. Yaani hapo Mo anaweza kaamka tu akajisikia tu leo kaamka vibaya akasema bwana leo kwa kuwa nimeamka vibaya naweka milioni 900. Muendelee na shughuli. Kwa hiyo bro, ukisikia timu inamiliki kiwanja, hiyo ni hatua kubwa sana. Yaani sio kitu kidogo kwa sababu kiwanja sio frame. Yaani yes.
Nyie mnamiliki
Bunju pale, Bunju Arena, Mo Arena lipo liwanja limekaa pale, nimeambiwa kile kiwanja kina square mita kama 700 hivi.
cha mazoezi lakini.
Hiyo ni mazoezi tu. Na wana bahati ule uwanja ukikamilika Yanga akanyagi. Labda mimi nisiwepo. Tati ya Bakola. Ah, isea wai.
Sasa hizi tunapambana sisi, tunachangishana bukubuku walete pale okay. Naambia Simba na Yanga kule shamba la bibi, mali ya familia ile. Haina Zambia, alochuma kisamvu, alochimba mahindi potelea mbali. Wale wakanyage pale, sisi tunachangishana. Wewe wakae huku mwanabwito. Marufuku kule kukanyaga. Ile ni uwanja professional. Pale tunaleta Al Ahly ndo atakanyaga kwenye uwanja Mo Arena. Umeona Mamelodi Sundowns watakanyaga, we tualete utopolo pale aje kuchafua. Utakuja kungoa viti wale, marufuku.
Kung'oa viti nyie dhidi ya Mistambo kipindi kile, nyie mashabiki wa Simba ndo na kashfa kung'oa viti.
No, yani sisi sio kwamba tunakashifa kung'oa viti. Yani ile mechi ilivyokuwa walitukosea. Yani juzi simuona wale wahuni walienda kule Tanga, sijui ile finali ilipochezwa wakampiga mashabiki. Afu mimi lakini Arusha kule wakaenda akapiga mashabiki.
Arusha.
Hao ndo wana historia hiyo. Simba huwezi kukuta shabiki wa Simba eti pla pla, eti umguse sijui ufanye nini au aje eti kwa vile wewe umeshinda akufanyie tukio sijui akutukane. Mashabiki wa Simba ni wasomi. Kwa sababu shabiki wa Simba asiyesoma kabisa ni form 4. Yaani huyo ndo hajaenda shule. Lakini walobaki wote wana elimu. Sasa wao wenzetu walosoma wote wazee. Yaani ile klabu ni wazee watupu.
Engineer mzee amesoma.
Nani?
Engineer kwanza jina engineer.
Sasa kwani engineer wewe huwezi kuwa engineer? Wewe mwenyewe hapo ulipo engineer wa habari. Engineer si maneno tu, kama macho kila mtu anayo. Wewe bwana unataka kusema yule engineer, yule jamaa professional kabisa, by professional. Kazi yake ilikuwa kuzibua zibua mitaro. Yaani kwa mfano kama watu wanajenga uwanja, ile nani, ile mitaro ya pembeni, mtu unataka una kiwanja chako. Sisi kwetu tuna mtu kwenye shamba lake anajenga mtaro kwa ajili ya kuzuia nguruwe nini. Yule ndio engineer. Ndio engineer wa hayo mambo. Sasa wewe unafikiri engineer yule anaweza kufuma nondo kabisa, yule afume nondo gorofa lisimame? Mavi limenitoka. Yaani wewe unafanya masiara. Eti asimamishe kabisa yule ashike kobilo, ashike yule, unafikiri yule engineer kabisa ashike kobilo, yule ashike biliji, ashike pima maji, asimamishe gorofa? Si angekuwa kashaeka pale mtaro pale wa kutosha pale, maji yakapita na jengo lake likabaki. Mbona hata leo unafikiri engineer mchezo? Wale na wapa pole tu kwamba timu ile wameshauza. Sasa kilichobaki wagawane tu, mwenye kushika fagio, mwenye kushika nguzo, mwenye kushika taa, mwenye kushika balbu, wagawane lile jengo, shughuli ndio imeisha. Msimu ujao wale hafiki popote. Yaani hafiki popote. Kwanza wana hiyo watu wana, yani wao kipindi wanaenda kwanza nani, sisi tuko nyumbani huko tunacheza mdako, tunacheza lede, tunacheza kinyulinyuli. Wao wako kwa na haha. Na hawafiki popote. Hatua hiyo hiyo anaanzia mechi ya kwanza ya pili kama kipindi kile kapumbu kati ya doa. Hamna shughuli. Lazima itumike. Yaani watu wakubwa kama Simba lazima wawepo katika sehemu. Nini? Ukiwaona kwamba this is Simba, CAF wenyewe wanajua. Nikwambia this is, yani hata kina nani wale wanaotangaza ile alitangaza ile mechi anakwambiaje bwana, very fantastic commentator. Yani hakuna mtangazaji aliyepata umaarufu kwenye mechi ya Yanga. Hiyo nakwambia mimi sasa hiyo. Hakuna mtangazaji yoyote aliyepata umaarufu kwenye mechi ya Yanga. Ukiuliza tu Chama unaua baba. Kama mwongo niambie. Ukisikiliza tu kapia Kagere anaziba jicho, anatetema Kagere. Hakuna mtangazaji wa Tanzania wa mpira aliyepata umaarufu kwenye mechi ya Yanga. Wote. Ukitoa under 17 ile aliyopiga ile pale majirani na ile kwa sababu ya Lux. Lakini zilizobaki zote ushuzi mtupu. Lakini ukizungumzia hao, yani sikuficha hata watangazaji wenyewe wa mechi wanatamani watangaze mechi ya Simba apate umaarufu. Kule ndo kuna lile biliani kule pasi 90 mechi, yani pasi 90, pasi 100, pasi 200 zinapigwa sana nafikiri. Maana mtu sasa anaanza kuhesabu 1 2 3 4. Yani hapo tukimsikiliza ndugu yangu Baraka anakuambiaje milioni 1 hiyo, milioni 2 hiyo, milioni 3 hiyo, milioni 4 hiyo. Sio kwamba labda yeye mwenyewe anapenda, ni utaratibu tayari ushakuwa, yani vile vitu lazima vifanyike. Ukimsikiliza Idi Salum Kidedea, ukimsikiliza Hassan Ahmed anakuambia nayaona manyama ya shawarma hapa. Kwa hiyo yani vitu vile hakuna, yani kila mtangazaji unayemjua wa mpira anatamani apewe mechi ya Simba kwa sababu anahisi labda ndio itakuwa njia yeye kufanikiwa. Na of course watu wamekuwa wamefanikiwa, yani sio labda ni unafiki, yani watu kweli wanafanikiwa kweli. Mechi ya Yanga utafanikiwa na nani? Mechi kapiga Bangala, kapiga yani mechi mpira akipewa Diala, akipewa Bangala umetoka. Juma anarusha. Akirusha Juma akienda kwa Faisali kabutua huko nje goal kick. Lakini ukija kwetu huko Manula. Yani yule mtangazaji tena anakaa hivi mpira anacheza kwa Manula. Kapombe. Shabalala. Mkude. Boko.
Yaani anajua tu yani mpira wenyewe una njia. Yani ule mpira kama una baskeli, unajua mpira kama reli. Yani mpira kama una reli hivi. Yani unajua kabisa utakuwa kwa Manula, utaenda kwa Shabalala, utaenda kwa Inonga, utaenda kwa Onyango, utaenda kwa Mkude. Yani sisi kocha mpya huyu anakwambia kama mpira watu wote hamjagusa marufuku kufunga goli. Huyu kocha alikuja juzi. Yule ana balaa. Anasema kabisa kwamba kama watu wote hamjagusa mpira marufuku kufunga goli. Na ukifunga goli kabla wenzako hawajafunga hajagusa mpira nje. Huyu watu, huyu Guardiola unamjua?
Namjua.
Yule na Guardiola toka nitoke.
Pep huyu
Pep Josep Guardiola
wa Man City.
alotokea Barcelona. Ile Barcelona ya Xavi, Iniesta, Xavi nani Xavi again. Unafanya masiala.
Hawa ambao unasema hawapigi pasi milioni kama nyie, hawachezi mpira Bangala, mpira nje, mabingwa msimu huu unbeaten.
Hata chizi inasemaga msiba. Kwani kuna tatizo? Yaani upepo tu ulipita tu na tulijisikia. Sisi tulikuwa busy na mambo yetu, tulitoka kimataifa, tukafocus kimataifa, tukaanza ligi na majeruhi, tukafocus kimataifa, mechi zikawa nyingi, FA, ligi kuu, na bahati nzuri, sio bahati mbaya, bahati nzuri tulikuwa tumepangiwa timu kubwa. Kina Berkane, sio kina nani, kina nani. Yaani umeona timu ambazo zilikuwa zinashindana na Simba zote zimefika hatua kubwa katika lile katika kombe, katika ligi ile, si ndio?
Orlando.
Kwa hiyo tulipangiwa timu kubwa. Yaani sisi hatukuwa tunapangia Simba ya kwanza sijui nini. Yaani tulikuwa tunapiga mechi nondo. Yaani ukikaa mwenyewe unasema hapa kama nikitoboa hamna tena Mungu jalia. Lakini hapa nyama ngumu. Umeona kule South Africa ule mpira uliopigwa kule.
Umeona?
Rais wa CAF analia anasema wa jamaa kwa nini hajapita hivi kweli ile VAR haijafanya kazi vizuri? Maana lile goli ni offside. Na angejichanganya tu pale basi tuna tungeinua matanga. Shughuli ingeisha. Kwa hiyo yani ukiangalia pamoja na wao kuchukua, lakini sisi tumechukua ubingwa. Yaani wao tumechukua kombe, sisi tumechukua ubingwa kwa sababu tulichokipata msimu huu ni kikubwa kuliko kombe.
Kipi hicho?
Confidence. Yaani sisi tumepata kitu kikubwa katika hili kombe, yani katika hili tulivyoshiriki msimu huu, katika makombe yote tulioshiriki, tumepata kitu kikubwa kuliko kombe alochukua Yanga. Kwa sababu tumecheza na timu kubwa, tumeongeza confidence, tumefika nafasi kubwa, tumeongeza kujiamini, tumeongeza kila kitu ambacho hatukuwahi kukua. Mimi nikikwambia Simba imefika kwenye robo finali mara nyingi, lakini msimu huu imefika robo finali ya kiume kuliko misimu yote ambayo Simba imefika. Simba ilikuwa na kikosi cha kawaida, lakini ilifika kikosi hicho kimeifanya Simba imefika katika nafasi kubwa sana, tofauti na misimu mingine. Kwa hiyo ukija kuangalia kwamba sisi tumepata mafanikio kuliko wao. Kombe milioni 60, sasa sisi milioni 60 tunamuuza mchezaji mmoja tunachukua bilioni 1. Hivi kweli tutafanisha ni makombe mangapi? Yaani yule tunamchezesha mara mbili tunampa mchezaji mmoja. Miquissone kaondoka hapa kwa shilingi ngapi? B. Sasa yule si anacheza ligi misimu miwili.
Kombe begani?
Si milioni 600 anasema.
Ndio.
Sasa sisi kwa makombe milioni 600 sisi tunauza mchezaji mmoja bilioni 1. Sisi tunawaambia sasa tunawapa hela mkacheze Mwanabwito huko mkashiriki kitimu cha shule ya msingi. Sasa mchezaji mmoja tu.
Lakini ndio pesa kubwa kwa kutolewa kwenye ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa historia ya mpira wa Tanzania.
Si kama simu tu unanunua 10,000 unakaa baadaye huwezi kununua tena 10,000 unanunua 15,000. Kwani kombe nini? Au lilivyokuwa jina kombe? Wewe hujawahi kusikia kombe la mbuzi? Msimu huu kuna kombe la mbuzi, mbuzi kanunuliwa 80,000 pale Vingunguti. Baadaye kuna kombe la mbuzi bei imepanda na uzwa laki. Si mbuzi yule yule. Kwani shida nini? Mbuzi mbuzi tu ndugu yangu, ili mradi analia mee. Sasa kwani kuna tatizo hapo? Unashangaa eti kuwa 80 sio 600. Si kombe au kitu gani? Sisi tunauza mchezaji mmoja sasa hivi tukisema tunamchukua Sako wale hela tunayemuuza Sako tukiwapa wale anacheza ligi misimu mitatu tunaambia marufuku kanyaga ligi kuu. Watabisha. Si wanataka amani, issue ni hela. Simba ni kubwa bwana. Wao wana mchezaji wa kumtoa kwa 600 pale.
Bangala.
Nani? Sasa Bangala naye mchezaji wa nani anatoa 600?
Faisali. Fiston Kalala.
Mayele. Kuna watu wameweka milioni 300 huko kama hela ya kiwanja.
Bakari Nondo kapteni.
Bwana wewe kapteni gani? Kapteni Shabalala nchi hii na dunia inajua. Huu una miaka mingapi hujawahi kusikia kapteni wa timu ya taifa anatoka Utopolo, anatoka Yanga? Tangu umezaliwa ushawahi kusikia kwamba kapteni wa timu ya taifa anatoka Yanga?
Kapteni wa timu ya taifa atoke hata Simba pia.
Si alotoka juzi tu, Boko sikapumzika juzi tu na baada ya matatizo ya kifamilia. Ndio alikuwa kapteni wa timu ya taifa mpaka mimi nimechoka sijui.
Lakini kwa sasa hivi ni Samatta.
Samatta katoka Yanga yule.
Sasa hivi hachezi Simba.
Hata kama acheze Simba katoka wapi? Wale kwanza hawajawahi kuwa na mchezaji Wa mwisho alikuwa nani yule? Wa mchezaji wao mmoja mfupi yule kama Panado nani? Sasa hivi sijui nimesikia anamtaja taja ataka kumrudisha.
Ngasa.
Kuna mchezaji wao mmoja.
Simon Msuva.
Yule bwana kwanza anacheza miaka mingapi yule? Mimi tangu sina akili namjua tu yeye anachezaga mpira tu yule bwana. Sasa lakini sisi ukiuliza hapo tuna mijitu kama kina Samatta, limeenda sijui ala Sigenkiko, limeenda mpaka Uingereza. Yaani ukimuuliza Simba.
Mwingine
Nime kina nani ya kina
ukimtoa Samatta.
watu wacheza timu kubwa wa Simba. Yule nani sijui hata huyu Matola mwenyewe hajafika Uingereza, lakini hata Matola mwenyewe kaenda katika cheza timu kubwa. Basi tusijisikii kuwataja.
Son labda.
Sasa Miquissone kaenda Afrika. Afrika si washaenda wengi, mimi sitaki, nataka wacheza huko mbele. Nimekwambia sijisikii, sina muda ya kuwataja wachezaji wengi waliocheza nje Simba.
Kwa hiyo tungoeleana hamna, ni Samatta peke yake.
Nani? Yeye peke yake, huyo Samatta peke yake anatosha. Kuna mchezaji wa Yanga aliwahi kufika Uingereza kukanyaga tu pale, kwenda hata kupiga picha kwenye jengo la Uingereza. Labda Maulidi Kitenge.
Mchezaji kwani?
Sasa ndo natafuta kwa shida tena, ndo ili nimpate mtu ambaye wa Yanga labda ambaye ameweza kukanyaga huko mnani. Maulidi Kitenge peke yake.
Haji amekanyaga.
Nani?
Haji.
Kaenda na timu, kama kwenda na timu si hata na mimi nitaenda naye msimu ujao. Yule lopolopo yake, lopolopo ule ndo umemfanya kaenda kule kwenye timu. Haji yule Haji alikuwepo pale.
Amekanyaga Shaibu Ninja alienda Marekani kwenye klabu ya La Galaxy.
Wewe unasema kukanyaga kwenda kupiga picha kucheza mpira, mbona unichanganya?
Mcheza mpira Shaibu Ninja ameenda La Galaxy msimu ule ndo akarudi Yanga.
Hivi wewe kwanza hata hilo jina unaliona la mpira hilo? Yaani wewe kabisa kabisa katika akili yako wewe tangu wewe unajua mpira muda mrefu. Ushawahi kusikia timu inaitwa La Galaxy?
Ndio La Galaxy yuko Marekani.
La Galaxy mala Galaxy. Bwana wewe endelea bwana.
Kacheza Zlatan.
Ngoja nikwambie timu Marekani sasa, Marekani kuna mpira. Marekani mabomu huyu vipi? Eti Marekani mpira wewe. Marekani mabomu, Urusi mabomu, Cuba mabomu. Kuna unaenda kufundishwa kupigana, mashwati China huko. Yaani wewe hivi mchezaji atoke hapa aende huyu bwana mbona ananichanganyia mafaili rafiki yangu? Wewe mtoto vipi? Alafu ukiongea na mimi uwe na heshima, mimi ni balozi wa usafi katika nchi hii. Dunia nzima inajua. Mimi ukiongea na mimi tajiri Moka ni follow. Na hapa nazungumza naye. Ah, huyu ni babla. Kwa hiyo kidogo nani, kuwa na heshima, unajua kabisa unazungumza mzalamo pekee ambaye anamiliki TV mjini. Nitakuwa ni heshima.
Ni wewe.
Rebecca ndo mimi. Sasa unapozungumza kidogo nidhamu ya itifaki na mazingira ya manani ya maneno iwe sawa sawa. Balozi wa usafi katika hii nchi Amos Makalla, jiji la Makala ili anajua kabisa huyu kuna mhuni mmoja anaitwa Laxy, ni balozi wangu wa usafi. Tajiri Mo muda wote ana like, ananitumia message. Hicho ulichokiposti kiko sawa, hicho futa, hicho nani. Tajiri Mo. Jana tuligombana kidogo, kaniambia nimtumie kwenye M-Pesa, mtandao kanasumbua, nikamwambia tujiri tusubiri nitakutumia baadaye, mimi niko busy. Je, Mo haikagi vocha. Mimi ndo namtumiaga vocha zake. Kwa hiyo mimi na kila baadaye. Sasa nikichelewaga yule bwana kidogo ana nani, ana mind. Nani nani yule no, na kimbelembele nao. Nani yule mwenzako mbona naye anakuja anaondoka?
Nani?
Babla. Ananiambia mimi nataka niwe muhamasishaji wa timu ya Simba.
Wewe.
Rebecca. Na mimi na Hivi kwani nafikiri kuhamasisha Simba kazi?
Utaweza? Utaweza?
Simba watu ukiwaambia tu majirani utasikia Rebecca. Simba kule kitonga tu. Ndio maana hata yule alipokuwa huku alikuwa anajiona kwamba yeye kama Mungu mtu kwamba oh mimi ndo nahamasisha. Hamna lolote.
Nani wewe?
Simba yenyewe, mashabiki wa Simba wenyewe wanajua wanachokifanya. Yaani hutumii nguvu kuambia kwenye jambo lolote. Wewe tu fanya, yani kwa mfano shabiki wa Simba sasa hivi, wewe fanya Simba. Yaani hata hutumii sijui miguvu, sijui jamani, sijui twende tukalime, wewe nenda pale Simba. Watu wewe. Yaani mashabiki wa Simba wenyewe wana Simba yao. Yaani tayari washaji wao wanataka tu Simba. Hawataki sijui uambie sijui Manara, sijui manani, sijui manani. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atakuja, yani wewe wakutambulishe tu kwamba we Simba, shughuli imeisha. Yani wewe tafuta mti kaa pale, punzika wenye kimvuli. Kwa hiyo yani Simba wenyewe wanajua hawana shida. Ndio maana unaona kila mtu kwanza kwake inamuia rahisi kwamba ukimwona Ahmed Ally kipindi amekuja pale. Sasa hivi still Ahmed Ally ana followers milioni 1. Umeona? Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anachukuliwa anatoka katika sehemu nyingine anaenda Simba, yani hicho kitu tofauti na upande mwingine. Kwanza discussion nikwambie tu Kiombo anatambulishwa alikuwa na followers 34,000. Kiombo sasa hivi atafuta laki. Kwa hiyo Simba ni kubwa mzee, yani Simba tuko up to date. Kule kwingine kuna wazee, yani kule wamejaa wazee kule, yani ndugu zangu kule, wazalamu wenzangu kina Mheshimiwa Please Da wako kule. Wote eji imeshaenda kina nani, yani ukiangalia kina Pasi Milioni, sijui kina Mzalamu wa Simba, sijui kina Lugha, yani kina Miguju. Yani watu ambao tayari wale vijana wale amshamsha, yani ukituweka hapa rafiki yangu hapa hata kuteka kwenye poli dakika mbili tu tunashangilia Simba kweupe. Tushasafisha. Kwa hiyo wale wenzetu bado Simba ni kubwa. Utamsikia tu pale ndugu yangu anakuambiaje? Aishi Manula. Piga juu juu huku inaenda nani sasa? Anachukua nani? Gadiel Michael. Amebadilisha upande ule. Anampa nani? Zimbwe Junior, Shabalala. Imeama pale imeenda kwa Enoch Inonga Baka. Ikitoka kwa Inonga Baka inaingia kwa Onyango. Achukua nungunungu tena mtoto wa Morogoro. Yule jamaa yule unajua nungunungu, unajua mimi yule na historia nayo. Yule jamaa nakumbuka kuna siku moja bwana Mkude bwana tulikuwa tumefuatilia kitoto kimoja. Kile kitoto Mkude ndo alikuwa anakipenda. Sasa bwana hii kata hii usinani. Kile kitoto bwana Mkude ndo alikuwa anakitaka. He! Sasa mimi si ndo mambo yake ile majirani kuniona mimi kile kitoto. Jamani Laxy. Mkude tulinuniana miezi mitatu. Atongei. Kisa tu yule mtoto kanisalimia mimi. Kwa hiyo Mkude tuna vitu vyetu, anatulia pale. Alafu kusaba huku nampandisha mtoto mmoja anaitwa Pape Puting Sako Osman. Anamweka huko. Alafu kule kwingine kule namweka mwingine Wonder Kid. Yaani kuna naweka Wonder Kid huku Wonder Kid. Yaani Sako Banda. Alafu hapa katikati namwambia Chama utaamua mwenyewe. Unaona yani Chama utaamua mwenyewe. Bado kuna Akpa ya yupo hapa, sijui kuna Kiombo sijui hapo. Yani kule mbele nitaambia nyinyi jichagueni tu, mwende tu huko mbele, lakini hapa hakikisheni tu hapa yuko Chama, hakikisheni huku yuko Sako, hakikisheni huku yuko Banda. Hapo mbele nyinyi mtajua wenyewe cha kufanya. Alafu mimi mpaka kuna muda nakaaga naona gabaridi hivi naogopa.
Mkosi huu.
Yaani ili kosi hili likacheze mpira wapi? Yaani mpira gani? Yaani itakuwaje? Kwa hiyo Simba ni kubwa. Niwashukuru tu na niwapongeze. Na kingine pongezi za pekee kabisa ziende kwa tajiri Mo. Yaani amekuwa akifanya vitu vikubwa. Alafu mimi nikwambie hakuna sehemu yoyote, hakuna professional ya wachezaji au bodi yoyote ya ligi yoyote. Wewe danga langu uje unisubiri hapa. Hakuna professional ya sehemu yoyote ukakuta wanafanya vitu pro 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 pro. Alafu mimi nikwambie kuna muda walikuwa wanatuambia sisi bosi wao dakika mbili tu kaja mbele. Dakika mbili anakuja anazungumza. Dakika mbili sijui ana bosi wa Instagram. Huyo kwa sasa alompata. Yule ni wapi? Yule sasa ni wa Snapchat. Huyo esi, yule ni bosi wa Snapchat. Kwa sababu kitu kidogo mimi namleta mchezaji, mimi natambulisha. Hivi jana nilisikia sijui anamtambulisha mchezaji gani usiku, naona mpaka kumekucha, labda usiku wa leo sijui. Yaani ni watu wanafanya pra pra nyingi lakini vitendo hakuna. Sisi sasa hivi Simba tumedevelop na tushapita. Hicho ni Kiingereza kidogo sasa umenielewa, tumedevelop.
Tumefanyaje?
Sijui umenielewa. Hilo neno lilipanda ndege hilo, unajua nyewe waandishi wa siku hizi bwana kusoma kwenu kuna shida. Kwa hiyo hiyo tumedevelop. Yaani ukiusema ulimi wako ufunge na kamba kidogo kwenye kiguzo, afu ndo unaweza kutamka hilo neno. Tumedevelop. Kwa hiyo tushavuka hizo stage. Wao Simba sasa hivi ndio maana unaona kwamba utambulisho wetu sisi tunafanya mchezaji mmoja afu tuko kimya. Yaani huwezi amini kwamba eti mkutano wa uchaguzi wa urais wa timu, unajua mkutano wa kumchagua rais wa timu ni mkutano mkubwa. Yaani ukizungumzia likitoka bunge katika nchi, kikao kikubwa kingine kinachofuata ni za uchaguzi wa rais. Afu Kiombo kweli. Unajua serikali ya nchi yani iko fair sana. Yaani mtu kama Kiombo anaenda kuzima mkutano wa watu. Ili swala naomba serikali liangalie. Kwa sababu mtu kama Kiombo yani yule yani atakuzima moto hawezi. Yaani ukiwasha moto kwenye kichaka sidhani hata anaweza kuzima. Kaenda kuzima mkutano yule bwana. Mtoto mshenzi yule. Yaani kaenda kuzima mkutano mzima wa rais. Na babla akachungulia kijana mke kile, kijana mke nuksi kile. Kikaangalia kikasema hapa nani? Kiombo. Mbavu. Shughuli imeisha. Sasa kwa mfano pale ndo tungeleta lile chezaji letu, tungeleta lile Zambia lile Fili, maana lile kulitaja mimi sipendagi. Tukiliweka lile Fili ndovu, si ndio tungekuwa shughuli yote imeisha. Sasa tumewekea Kiombo tu mkutano, watu wameusahau.
Sasa bado Simba ni kubwa, Simba inafanya mambo makubwa, Simba itafanya uchaguzi mkubwa, no, itafanya usajili mkubwa, kila kitu kitakuja kitakaa sawa. Mimi nikwambie msimu ujao tutajua kuna kuvuja wapi, acha inyeshe.
Laxy, mimi nikushukuru.
Rabbik.
Asante. Tumezungumza mengi sana na Laxy, umeenjoy sana interview fulani hivi, mambo ya mpira alikuwepo, vituko kidogo. Mimi ni Hussein Mchomvu, hii Laxy TV, subscribe, bonyeza alama kengele. Nyuma ya kamera ni Inostown, niite Diego. Bye. Majirani!